Na kutenda, e Mungu wetu wa Kristo ni wewe wa kusema na kutenda, e Mungu wetu. Marada babashanda ilegerane sadesi lengarada mama sipiraje Operasime kailesi Librisimento le care sene mania kekele Alada basetre Mazimbre haneso Itupirene no sipira Avante meta genesite Legarana sifeine lena no sipira lemant Atroperagenes Baza Sege Valenda rene segemento Minino nase Mas dans le nom de Ezota. Oh, Ikenda Eleme sofrigage Orena calante le non si prege Eletame sofate le sinenge Ilibini kana sape Oregenato Lubrisa Cantos Kenani Ilegosa Masepene Arinegale pane legese Iniso Kenai Alala sale Kebas. Amen. Oh. Que toute personne malade dans ce lieu reçoit sa guérison. Que toute personne malade dans ce lieu reçoit sa guérison. Je déclare que toute personne malade dans ce lieu reçoit sa guérison. Et toute personne obsédée par des esprits impurs reçoit sa délivrance. Allah de Manta Kapas. Libera. Merci Jésus. Merci Jésus. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Shalom. Kwa wale wanijui, kwa majina naitwa Rene Mbayo Balibwa. Mimi ni mwinjilisti mdogo katika kanisa la Ebenezer Cross Church Kenya. Ningependa nishukuru baraza la wazee, mababa zangu wa kiroho kwa kuweza kunipea nafasi kama na hii siku ya leo. Nasema asante papa. Nawazia tuko katika kipindi cha maombi na theme kubwa yenye tuko na develope katika hii kipindi cha maombi ni tout est accompli. Ndio theme kubwa tuko na develope hii mwezi, na mimi nimekuja na sous-thème yangu kidogo chini ya hii ya tout est accompli. Ninakuja na sous-thème inasema du ténèbre à la lumière, kutoka kwa giza kwenda kwa mwangaza. Na nilipenda tuchangie siku ya leo hii sous-thème fupi Mu angle yenye iko spirituel. Wakati tunasema thème yetu inasema tout est accompli, hakuwezi kukua accomplissement kama hakukuwa kazi ilifanyika. Shalom. Hakuna accomplissement mali hakuna kazi yenye ilifanyika. Na tukiangalia hii phrase ni Bwana wetu Kristo ndo alitamka hapo msalabani. Alikuwa ameshafanya kazi. Kuna kazi alikuwa ameshafanya. Ndio maana akafika akasema yote yamekwisha, sababu kuna kazi alikuwa amefanya. Na ningependa tugundue na tujue ni kazi gani Bwana Yesu Kristo alifanya ili afike atuambie leo yote yamekwisha. Kama vile wanasema kila siku, porque ujue na uelewe vizuri, ni lazima urudi mwanzo wa kitu. Pour que uwe na ufahamu na connaissance yenye iko complète, ni lazima ujue source ya ile kitu, mwanzo wa hicho kitu. Na ndio maana ningependa msomaji mzuri atusome kitabu cha Genesis 3 2 à 3.
Mwanzo sura zake 3 na mstari wake wa 2 hadi mstari wa 3, Biblia inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu asema musile wala msiaguse, msije mukafa. Amen.
Amen. Unaweza keti. Hapa tunaona tuko kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, na tunaona Mungu alikuwa amepea mwanadamu oda. Alikuwa anamwambia na kutia bustani ya Edeni, unaweza kula tunda, lakini kuna tunda moja ya mti mmoja usikule. Ni ordre Mungu alimpea. Lakini kama vile tunajua, kukakuja siku moja shetani alikuja kujaribu. Alijaribu mambo. Akamuuliza, ni kweli Mungu alisema msikule hiyo tunda? Mwanamke akasema tunaweza kula matunda yote, lakini mti mmoja tu ndo haturuhusiwi. Shetani alimwambia, mnajua kwa nini Mungu anakataa msikule matunda ya mti? Sababu mkikula mtajua mema na mabaya. Shalom. Ni ordre Mungu alikuwa ashawapa na walikuwa naifuata, lakini hiyo siku kushangaa, mwanamke alichukua tunda, alipenda kuwe kama Mungu, alipenda kuwe kama Mungu. Shetani alimpresente uzuri, alimpresente avantage. Wakati utakula hiyo tunda utakuwa kama Mungu. Lakini alisahau hakuna mtu anaweza kuwa Mungu. Mungu anabaki Mungu. Unaweza kuopérer mu madimension za Mungu, unaweza kuopérer mu maattribut za Mungu, lakini hauwezi kuwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema tunatabiri nusu kwa nusu, nous prophétisons en partie, nous prêchons en partie, nous parlons en langue en partie, parce que totalité yote Mungu ndio ako na totalité yote. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa Mungu, lakini shetani alifalsifie neno, akamprésente ile bienfait, akamprésente ile avantage, lakini mwanadamu alisahaulika kama kulikuwa na désavantage kubwa yenye angepata wakati angedesobéir ile parole. Na hapo ndo mwanzo wa mateso ya mwanadamu, hapo ndo mwanzo wa giza. Wakati nasema du ténèbre à la lumière, nasema ni kutoka kwa mateso kwenda kwa furaha. Hapo ndo ilikuwa giza Inaanza ndani ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hakuwa anajua shida. Mwanadamu hakuwa anajua kuua ni nini. Mwanadamu hakuwa anajua kuhisi njaa ama tamaa ni nini, sababu alikuwa ndani ya uwepo wa Bwana. Lakini hiyo siku ndo shida ilianza. Mwanadamu alijua kuua. Mwanadamu alianza kuwa na chuki. Mungu alimsogeza mbali mwanadamu, na ndio mwanzo wa kuteseka ya mwanadamu, sababu alijiécarter na Muumba wake, alicouper connexion na Mungu wake. Na souffrance mwanadamu alianza kupata ilimpata mu niveau ya maisha yake yote tatu, mu dimension yake tatu, mu dimension spirituelle, mu nafsi yake, mu spiriti yake na mwili wake. Mwanadamu aliteseka kiroho, kimwili, hata ndani ya nafsi. Napenda sana upendo wa Mungu na ukubwa wa Mungu. Ijapokuwa aliwatoa, ijapokuwa aliwasogeza, lakini alianza kutafuta mbinu namna gani anaweza tena huyu mwanadamu, kwa sababu kusudi ya Mungu, furaha ya Mungu ni kuishi na mwanadamu pamoja, kwa sababu wakati aliumba kila kitu alisema ni vema, lakini wakati aliumba mwanadamu alisema vema zaidi. Mungu alipenda mwanadamu, alianza kutafuta namna gani mwanadamu atamrudilia, namna gani mwanadamu atamrudia. Mungu akaanza akaamua kuchagua mtu mmoja. Tunaona katika kitabu cha Genesis Mungu anamuita Noa, sababu dhambi ilizidi mwanadamu, dhambi ama giza ilizidi kumtawala, uchafu ulizidi kuwa ndani ya mwanadamu, mpaka Biblia inasema Mungu alijirepentir kwa nini aliumba mwanadamu. Alijichukia kwa nini aliumba mwanadamu, na akaamua akasema, taua watu wote, nianze tena upya. Na Mungu akamwita Noa, akamwambia, nataka nianze na wewe, jenga safina, nitaleta mvua. Hapo mvua ilikuwa bado haijanyesha, udongo ulikuwa ukipata maji kutoka vapeur ilikuwa inatoka chini ikinyunyuzia hiyo matunda ama majani. Mvua ilikuwa bado haijanyesha. Na wakati Noa alipata hiyo message, alikuja kuambia watu wa generation yake, Mungu ananiambia anataka kuhukumu dunia, atatuma mvua na itaua watu. Ilikuwa ni kitu kenye hakijawahi fanyika, hakuna mtu alimuelewa. Hii ni kitu gani uko unatuambia? Mvua ndo nini? Ni kitu kenye kilikuwa hakijawahi kuwa. Vile walikuwa wenye elimu na wenye akili, ba scientifique, ba mathématiciens, walishindwa kuelewa. Ni kama leo tuko najichunga na tunatarajia kuja kwake Yesu Kristo. Na Mungu pia ameshainua wa Noa wakihubiri na kuambia watu ghadhabu ya Mungu inakuja. Bientôt le monde prendra fin. Lakini ukiambia mtu wa saizi dunia itaisha, anakwambia dunia itaisha aje? Tuko kama wale watu wa Noa, dunia itaisha aje? Yesu atakuja aje? Ndio uniexplique itakuwa aje? Lakini kama Mungu anasema, tujue kama huwa hadanganyi. Mwisho safina ilijengwa. Noa aliita tena watu, walikataa. Biblia inasema Noa aliingia na jamaa yake, c'était personne, na wakafungwa, wakakaa ndani. Mvua ikanyesha siku ya kwanza, mvua ilianza kunyesha, mvua ikanyesha na hukumu ya Mungu ikakuja, maji ikakuwa mengi Na watu wakaanza kukufa. Wagani? Wale walikataa kumsikia Noa. Walizania Noa alikuwa anadanganya. Ni wale wenye elimu ndio walikufa. Ni wale wenye walikuwa na akili, walikuwa wanajua hiki kitu hakitawahi fanyika, ndio waliangamia. Lakini wale wajinga walikubali, walipona. Arche ama hiyo kitu Noa alijenga. Kitu tunapaswa kujua, kabla Mungu afanye kitu, huwa anatumia kwanza kivuli kabla réalité ikuje. Ile yote ya Noa kujenga ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni préfiguration kama kuna hukumu kubwa inakuja, sababu hukumu ya Noa ilifika mwisho, mvua iliacha kunyesha na walitoka, lakini hukumu inayokuja ni hukumu ya milele. Na Mungu akaleta ile image, akatia pale hiyo meli kuonesha kama yoyote atakayeingia hapo ndani hawezi kupatikana na hukumu. Na hiyo arche siku ya leo niko na kutangazia ni Yesu Kristo. Arche yenye niko na kutangazia leo ni Yesu Kristo. Hukumu inakuja, tuko naenda kwa mwisho wa dunia, na Mungu ashatuletea arche yenye tunapasha kuingia ndani, na ile arche ni Yesu Kristo peke yake. Ni yule atakuwa ndani ya Kristo ndio hawezi kupatikana na hukumu ya siku ya mwisho. Maana Biblia inasema hakuna condamnation kwa yoyote yuko ndani ya Kristo, Warumi 8:1. Yes. Na wakati hukumu inakuja, ukikuwa ndani ya Kristo, wao huwezi kuhukumiwa. Maisha yako iko safe, utakuwa kama mtoto wa Noa alikubali kuingia ndani ya safina. Nilikuja kukumbusha leo. Maybe ushakuwa distrait, starehe ya dunia, succès, c'est bon. Mais nilipenda ukumbuke kama kuna safina imeshaletwa ili uingie ndani, ili uokoe maisha yako. Ile ni repos ya milele. Tunaona wakati mvua inaanza kuisha, Noa anatoa mandege. Alituma kwanza corbeau, corbeau alienda. Noa, Biblia inasema akatoa colombe, akamtuma. Kiini ni nini? Colombe aende angalie kama maji inapunguka. Akimrudishia jani, Noa atajua maji inaanza kupungua, sababu hata miti ilifunikwa. Colombe alienda mara ya kwanza, alirudi na jani. Noa alielewa ya kujua kama maji inaanza kupunguka. Biblia inasema alingoja tena siku kidogo, akamtuma tena colombe aende. Colombe alienda na hakurudi tena. Colombe alienda na hakurudi tena. Colombe alikuwa anatafuta ni mahali gani atatia miguu yake, ni wapi kwenye atapumzikia, lakini hakupata. Na utaona mu Biblia ile Genèse 8, utaangalia wanabii wote, utasoma vitabu yote, mambo ya colombe ilienda hivyo. Walikuwa nasema mabawa yangu ingekuwa kama ya colombe, lakini colombe hakuonekana. Lakini colombe alikuwa anatafuta ni wapi atatia miguu. Kuna siku moja Mungu pia alikuwa anatafuta namna gani mwanadamu atamrudilia. Bikira akachukua ujauzito na akazaa. Siku moja yule mtoto alitaka kubatizwa. Biblia inasema Yesu Kristo wakati aliingia kwa maji, wakamtia ndani. Colombe alishuka Maana Kolomba alipata mahali atakaa. Maana Kolomba alipata ni wapi atatia miguu yake. Maana Yesu Kristo anaitwa mti wa uzima. Kolomba alipata mahali atatia miguu yake. Sauti ikasema, huyu ndiye mwana wangu wa pekee, mumsikilize. Huyu ndio ndiye atakaye kuwarejesha nyinyi kwangu. Maana giza ilikuwa inasumbua mwanadamu. Giza ilikuwa inasumbua mwanadamu. Giza ilikuwa inasumbua mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 19:30, ukianza 29, wanasema wakati walimpea vinegre alikunywa, kisha kunywa kwa msalaba akasema yote amekwisha, na akafa. Shalom. Nilipenda niambie mtu mmoja, hiyo kazi kubwa Kristo alikuja kufanya. Kristo hakukuja kutufanya tukuwe na magari. Shalom. Kristo hakukuja kutufanya tukuwe na manyumba. Kazi kubwa ya Kristo haikukuwa kukutoa wewe Kongo kukuleta kupeleka Amerika. Mais non. Parce que sio kitu ilikuwa na préoccuper Mungu. Kula kukuwa na mwafusie Mungu. Mungu hakushinda kulisha mwanadamu. Mungu hakushinda kuvika mwanadamu. Hiyo haikuwa besoin yenye ilikuwa na préoccuper Mungu. Kazi kubwa Kristo alikuja kufanya ni kuja kuokoa nafsi yako wewe. Ni kukuja kukupea uzima wa milele. Hiyo ndio kazi kubwa Kristo alikuja kufanya. So wakati unasema tout est accompli, waza kwanza kazi Kristo alikuja kufanya ni kukurejesha wewe, kupea wewe uzima wa milele. Wengi tunasema mtu akideclare yote amekwisha. Tunaweza kuwa na magari, tunaweza kuwa na manyumba, lakini hiyo sio pesa yenye ilifanya Kristo akuje. Kristo alikuja kufuata nafsi yako. Mungu ana lazima na nafsi yako. Maana kupata nyumba, kupata gari ni benediction iko éphémère, ni kitu ya muda. Ndio maana Mungu hakujipréoccupe nayo sana. Lakini kuna benediction yenye iko éternelle, ni salut ya âme yako wewe. Wakati mtu anapata wokovu, ni baraka yake ya milele. Biblia inasema baraka ya Mungu inatajirisha. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui ne se fait suivre d'aucun chagrin. Ni baraka ya Mungu inatajirisha na haifatanishwi na huzuni. Hakuna huzuni wakati Mungu anakubariki. Oh, baraka yote yenye inaisha na huzuni sio ya Mungu. Wakati uko na pesa, wakati uko na kila kitu duniani, na kama hauna Kristo, uzima wa milele hauna, unaenda jehanamu na machungu inaanza. Hiyo haikuwa baraka ya Mungu. Lakini baraka ya Mungu inaanza kimwili, inaenda hadi kiroho. Wakati unakufa na uzima wa milele unapata.
Yes, hallelujah, amen, amen.
Na uzima wa milele unapata. Ndio baraka ya Mwenyezi Mungu. Ndio baraka ya Mwenyezi Mungu. Tunaweza kimbilia kwa na hizo zote. Eske uzima wa milele tunao? Uzima wa milele tunao? Kuko maconditions za mingi pour que uréussir mu maisha. Kila njia yote inaweza kupermettre upate pesa mu dunia. Kila kitu unaweza fanya chochote, unaweza pata pesa duniani. Lakini kuko condition tu moja tu upate uzima wa milele. Il y a qu'une seule condition pour que upate uzima wa milele, ni kuamini Yesu Kristo. Unaweza kufanya kila kitu juu ya pesa. Naweza uza simu unapata pesa. Naweza uza nguo napata pesa. Naweza hata iba napata pesa. Lakini juu ya uzima wa milele kule hakuna condition. Il faut croire. Ni kuamini tu. Na wakati unaamini unapata uzima wa milele.
Hakuna kwa njia. Na kitu tunapasha kujua, tunapata uzima wa milele kupitia kwa Kristo. Narudilia, tunapata uzima wa milele kwa kuamini Yesu Kristo. Wale wote wenye unajua, wale wote wenye tu unajua, wale wote tu wenye unajua hawawezi kukupea uzima wa milele. Hakuna nabii, hakuna profeti wa kanisa yoyote mwenye unajua aliwahi kusema kama anajua siku ya mwisho kuko nini. Hakuna. Lakini Yesu alijipermettre kusema, niamini mimi. Niamini mimi. Hakuna profeti aliweza kusema hivi, kwa sababu na yeye hajui siku ya mwisho nafsi yake itaenda wapi. Lakini Kristo Yesu anakuambia, mahali mimi nitakuwa na wewe utakuwa. Mahali mimi nitakuwa na wewe utakuwa. Yeye ndiye yuko na garantia ya bonheur yako. Ni yeye pekee. Sio kako Filipo. Ni yeye pekee, Kristo Yesu. Yeye ndio njia. Yeye ndio kweli. Yeye ndio uzima. Ukitaka uzima, enda kwa Kristo Yesu. Kitu kinatusumbua, tuko nachanganya, tunachanganyikiwa kuhusu mafanikio ya kimwili na baraka ya Mungu. Kuproblemu ya kupata pesa ama nini, haina mambo ya wokovu. Shalom. Kupakwa na pesa ama nini, haina mambo ya kuwa Mkristo. Kuko wapagani wako na pesa, kuko watu waamini Yesu wako na pesa. Nataka kukushokia kidogo. Shalom. Kuko wenye hawaamini kama Mungu anakuwaka, lakini la wako nayo. Kuna wakemiti wenye wanaamini tu mambo ya mababu, pesa wako nayo. Kuna wamizima wenye wako pesa ya hatari, na kuna Wakristo wenye wako na pesa ya hatari. Kuna Wakristo maskini, kuna Wabudiste maskini, kuna Wahindi wa maskini, na pia kuna matajiri. Mambo ya Ukristo, mambo ya pesa ya benediction materielle haiko mambo ya Ukristo. Haiko kusema ukikuwa Mkristo uko obligatoirement condamné ukuwe na pesa. C'est pourquoi kuko falsification ya parole. Unaona mtu alikupreshea ati kuja kwa Yesu utapata pesa, walikudanganya. Kwa wakati siku utakuwa crise, utaanza kuuliza mbona inakawia, nini inakawia? Nini ndio yenyewe inakawia? Kazi ya Mungu ilikuja ni kuokoa kwanza nafsi yako. Amini Kristo utapata uzima wa milele, sio pesa. Walikudanganya ni uongo, sio pesa. Toa hiyo kwa kichwa, sio pesa. C'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est faux. C'est faux. Mungu anatugaranti kwanza uzima wa milele, ndio number one. Naacha kanisa. Jeni, waniambiaga nikikuja ndio process itaenda. C'est faux. Ni uongo, alikudanganya. C'est faux. C'est faux. Kwanza ukisikia wito wa Paulo, Yesu anamwambia nakuita juu kuja unitesekee. Ndio ilikuwa wito wa Paulo. Na kuokoa juu kuja unitesekee. Mkristo. Kristo anakuokoa juu kuja umtesekee. Unataka kuacha Kristo? Mais non. Kitu ya kwanza ni garantie ya salut yenye tuko nayo. Tusherekee na tufurahie wokovu wenye Kristo alitupea. Ndio kitu ya kwanza. Mambo ya pesa ni vitu ya maprincipe. Kupata pesa ni kufuata maprincipe. Pesa iko na maprincipe zake.
Sio kwa mambo ya Ukristo nini, hapana. Kuko wapagani wenye walipata maprincipe ya kupata pesa walipata. Kuna Wakristo wenye walipata maprincipe ya kupata pesa walipata. Wanapata mshahara, wana save, wana investi, inazaa. Lakini si Wakristo tukipata tunachunga Noeli ile tuishe mshahara yote, pesa yote ulisave mwaka mzima unachunga nini Christmas yote ndio uimalize. Kisha ati sina pesa. No, hiyo sio principe ya kuwa tajiri. Papa Jeremia atafunga, atajene, lakini kama unachunga Christmas, jua ndio uvunje kesi yako yote, ununue kiatu cha $500, mwaka kesho utarudi empty. Sio mambo ya kufunga. Sio mambo ya kufunga. Hiyo naye mpaka tufunge. Mais non, ni kitu ya kuita Papa Amani anafanya séminaire, jinsi ya kuépargner pesa, c'est tout. Sio mambo ya kuwa mpaka uwe Mkristo ama pagani. Shalom. Ndio vérité. Kama tujui, kuna siku moja niko Nairobi. Tuko mu intercession. Mama wetu, mama ani anasema tuombe vijana wapate pesa. Tulikuwa mle intercession tuko naomba. Mais nilikuwa nafunga macho. Nilisikia sauti inaniambia Rene, fungua kwanza macho. Nikafungua. Waza kisi kanisa yenu inakuwa. Na waza vijana. Vijana wanavaa. Papa na wasichana na wanani. Vijana wanavaa, ni waitikia ndio wako kule. Wanavaa smart. Kisha niambia, unawazia vijana wanakosa pesa? Hawa hawakosi pesa. Wako na pesa. Wanaharibu ndo pesa. Hawajui ndo kuchunga pesa. Muwaombe wajue kuchunga pesa, muwaforme wajue kuchunga pesa. Kama kijana uko natumika, uko kama na 23 ans, 22 ans, uko na wasichana kama sita, kila mtu unagharamia. Hautabaki na kitu. Hautabaki na kitu. Ça c'est vrai. Sio mambo ya kuomba. Huyu unamnunulia hii wote sita na baokipe. C'est bon, uko gani? Mais tu seras pauvre. Ndio principe ya kuwa tajiri. Tunakaribisha kwa ibada ya vijana. Tushaanza kufundisha hizi. Tuko na Papa Amani pale, tuko na Papa Israel wako na kufunza. Tunamkaribisha kwa vijana kwa ibada ya vijana mkuje. Sio mpaka Papa Jeremia afunge 40 jours. Ni wewe tu ujue kusave pesa, c'est tout. Ndio basi. C'est tout. Hakuna maji. Kama uko na moto ya $500 wewe ndio uuze, uanze kuchuruza. C'est tout. Mimi naona mtu mmoja anikasirikia. Shalom. Mimi naona mtu mmoja ananikasirikia. But ni dawa yenye nauma kwa kidonda ndio inatibu. Mungu atubariki. Amen.